Mbunge Caleb, huyu mbunge wenu hapa, na mimi nasema mchana, sisemi usiku. Yeye Governor Wavinya amekuwa akitenga pesa ya kututengenezea damu ambayo inaitwa Migongoni Dam. Yeye na hawa wajumbe wa MCA wanatembea na wao hapa Machakos Town. Kila mtu amenyakua, yeye amewaongoza, amenyakua 18 plots, amegawia wale wengine. Na ile mbaya zaidi, mkiona wale watu wanapokonywa hiyo, huyu mjamaa haogopi laana. Amechukua, amenyakua plot ya wale wazee wakongwe, mababu zetu. Yaani unaona wanalia, wakilia, "Mbona mheshimiwa unatunyanyasa?" Na yeye hana haya, anaendelea.
Mheshimiwa Rais, na nataka usikie vizuri. Hapa Migongoni Dam, shida yetu ni Caleb Ngunga na wakili mwingine hapo. Hao wamechukua plots hapo na tena wameenda kunyang'anya maskini, ndio wanafanya dam isichimbwe. Mheshimiwa Rais, wote watoke, pesa iwekwe kando mpaka plots zijulikane ni za kina nani na damu itengenezwe. Machakos County haiwezi ika lose over 150 million. Tunataka contractors wakuje kwa ground waanze kazi, hiyo damu iweze kuchimbwa. Hawa wamenyang'anya maskini, tukuje tumalize hii kesi. Wakipatia maskini mashamba yao, wakompensetiwe. Wakikompensetiwa, mimi kama governor nitatafutia hao maskini, mkiwapatia pesa nitatafutia mahali waende wakajenge. Mnaenda mnakaa na rais huko mnamchekesha, na ni nyinyi mnamumaliza kwa ground, kwa sababu watu wake ndio wamegrab nini? Shamba ya damu. Kama wamechukua Migongoni Dam, na watu wa Machakos wanasema ni wewe unakataa kutengeneza Migongoni Dam, na sio wewe, ni Caleb Ngunga na hao wengine mabwenyenye wamechukua mashamba hapo wakanyang'anya maskini. Mheshimiwa Rais, unawajua na hao hawana kura, watoe.